DW Maoni.
Kwa mara nyingine AfrikaMashariki inazishuhudia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mvua kubwa zimesababisha mafuriko na maporomoko ya udongo katika maeneo mbalimbali ya kanda hiyo. Nchini Kenya, takriban watu 181 wamepoteza maisha tangu mwezi Machi kufuatia mafuriko na maporomoko ya ardhi, na mamia ya wengine wamelazimika kuyaacha makazi yao, huku watu chungu nzima wakipoteza maisha katika nchi jirani za Tanzania na Burundi, wakati pia uharibifu mkubwa wa mali ukishuhudiwa. Mvua za msimu za masika zimeleta mafuriko yaliyoharibu makazi, barabara, madaraja na miundombinu mingine kote kwenye kanda hiyo. Mwishoni mwa mwaka jana, kanda ya AfrikaMashariki vile vile iliathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na hali ya hewa ya El Nino, na vifo vilishuhudiwa kuanzia Somalia, Kenya, Ethiopia, na watu 1800 walikufa nchini Somalia kufuatia mafuriko. Mafuriko ya hivi sasa inaonyesha yamekuwa na athari kubwa zaidi. Ni kipi kifanyike kuwasaidia waathirika? Je, kuna uwezekano wowote kuepusha maafa katika majanga ya aina hii? Kwa kiasi gani mataifa ya AfrikaMashariki yamejipanga kuyakabili majanga ya asili? Kuyajadili haya na mengine kwenye mjadala wa maoni mbele ya meza ya duara, nimewaalika mwathirika wa mafuriko Maria Muluka. Yeye ni mkazi wa mtaa wa Kawangware, Nairobi, ambako makazi mengi yamejaa maji. Yuko pia Julie Ouma, afisa katika kitengo cha utabiri wa mazingira katika Jumuiya ya Ushirikiano ya Nchi za Mashariki na Pembe ya Afrika, IGAD. Kutoka Dar es Salaam nimemwalika Richard Muyungi, yeye ni mshauri wa masuala ya mazingira katika Ikulu ya Rais nchini Tanzania. Na kutoka Nairobi nimemwalika kutoka shirika la Msalaba Mwekundu Venant Tengila, yeye yuko kitengo cha maandalizi ya kukabiliana na majanga. Karibuni.
Asante.
Kwanza nianze kwako Maria, tuambie hali ikoje katika mtaa wako na kwako binafsi, mafuriko yamekuathiri kivipi?
Naam. Katika mtaa wetu nimeweza kutembea sio tu pale ninapoishi pekee, lakini nimejaribu kuangalia sehemu jirani nione vile kulivyo, kwa sababu hasa mwanangu mkubwa anaishi pamoja na dadake mdogo ambaye ni mwanangu mdogo. So nilienda kuwatembelea, lakini sikuweza hata kufika kwenye nyumba kwa sababu wanapoishi kulikuwa na maji yanafika mpaka karibu kwenye magoti. Hivyo ilibidi nizungumze tu na wao kwenye dirisha. Sikuweza kufika sababu nilikuwa nahofia pia hali yangu. Na baadaye maji yakateremka kidogo tu yakawa yamepita kisigino sasa. Na nilipoenda nikaona hata nyumba zilizopo hapo karibu maji yameingia hadi ndani. Wakazi nyumba karibu 6 hivi za mabati wakawa wameathirika sana, sababu vyombo vyao vingine vilisombwa na vingine vimeharibika, hata walikuwa hawawezi kulala. Walinielezea hilo jambo lilitokea mwendo wa saa 9 asubuhi, ikabidi waamke, lakini hakuna chenye wangeweza kufanya kwa sababu maji yameingia hadi kwenye nyumba, hawawezi kulala. Wakawa tu hapo wakijaribu kutafuta hali ya usaidizi. Ndivyo hali ilivyo. Naam.
Kwani kwa hali hiyo yote unayoielezea Maria, kwamba mvua ilipoanza wamejikuta mafuriko yameingia saa 9 alfajiri, taarifa hizi najiuliza tu, taarifa za mvua zitanyesha na kusababisha mafuriko ni kwamba hamkuzipata nyinyi au hamkutegemea kwamba mafuriko yatafika katika maeneo mnayoishi?
Sidhani kama kulikuwa mtu yeyote alitarajia kwamba mambo yatakuwa kiasi yalivyokuwa, kwa sababu ndio kweli serikali imetangaza kwenye redio na kadhalika, lakini baadaye nimepata kwamba kuna hawa watu wanaitwa community service hao ambao inatakana waende kuwaelezea watu, na nilipoweza kuuliza nikapata kwamba hakuna mtu yeyote alikuwa amewatembelea wakazi wa maeneo yale kuwaelezea. Na pia siku za hapo nyuma kukiwa na mvua hakujai kuwa na mafuriko ya aina hiyo ama maji kuwa hayawezi kuenda. Hivyo basi hakuna mtu aliyetarajia kwamba hali itaweza kukua hivyo, la sivyo wangehama ama wangetafuta namna nyingine, lakini ilikuwa jambo geni sana kwao.
Kwa hiyo wakati huo mvua wameiona imenyesha, mafuriko yameingia kwenye nyumba zao mpaka kwenye vyumba, hawakuweza kulala. Ni kitu gani cha haraka ambacho walikuwa wanafikiria kukifanya au walikifanya kujinusuru pengine na hali mbaya zaidi?
Naam, wengine walijaribu kutoka sasa labda kwenda kwa watu wao ambao wanaishi katika sehemu ambazo ziko upande wa juu waliweza hasa kutoka tu watoto tu, uhai ndio walifikiria, lakini sio vitu. Ni uhai tu, sababu hata kuna mama mmoja ambaye ako na watoto mapacha. Nilimuuliza alipoenda akaniambia aliwapeleka kwa shangazi yake kwa usiku huo huo.
Mm-hmm.
Walihofia sana kwa sababu maji yalikuwa yanaendelea kuingia kwa wingi. Sasa ni uhai tu ndio walifikiria.
Sawa sawa. Basi wakati tumefahamu na kusikia ambayo ameyaeleza Maria hapo, ametupa sura ya namna ambavyo ameshuhudia athari zilizowakumba baadhi ya jamaa anaowafahamu akiwepo mwanawe. Tukiwa tunamsubiri Venant Ndigila na naambiwa kwamba hapatikani, yeye anatoka kwenye shirika la Msalaba Mwekundu. Labda nikugeukie Julie Ouma kwa sababu wewe unatokea katika jumuiya ya IGAD, jumuiya ya nchi za AfrikaMashariki na Pembe Afrika, ukiwa unatokea kwenye kitengo cha utabiri wa masuala ya mazingira. Naamini kwamba hili ni suala ambalo mnalifanyia kazi kila siku katika kujua hali ya hewa itakuwa namna gani katika maeneo tofauti ya ukanda huo wa AfrikaMashariki. Hali hii kwa mtazamo wako, unafikiri itakuwa mbaya zaidi kwa mujibu wa tafiti zenu mnazozifanya, au watu wategemee kuona mafuriko ya kiwango hiki ambacho kimeshuhudiwa hivi sasa?
Asante sana. Kulingana na mtazamo wetu wenye tunatumia kila wiki, kwa sasa bado mambo si mazuri vile, kwa sababu kwa wiki mbili zijazo bado kulingana na utabiri wetu mvua bado iko mingi na tutaendelea kupata, ingawa hadi wakati huu mahali nipo mvua inataka kuanza kunyesha na kuna ngurumo mingi sana. Kwa hivyo ukiangalia jumuiya ya mashariki hii yetu bado mvua ni mingi kuanzia Ethiopia, Somalia, kupitia Kenya, Tanzania na eneo la Mombasa, Kenya. Hii wikendi bado mvua itakuwa mingi zaidi kulingana na ile pepo na mvua mingi inakuja yenye itaweza kufika hapo maybe Jumamosi, Jumapili. So huenda tukasikia pia kutakuwa na mafuriko kadhaa na watu kuwa maybe vifo mbili tatu hapa na pale, lakini bado mvua iko. Kwa hivyo wiki mbili zijazo mambo bado si mazuri vile, hatuwezi sema tuko sawa kwa sasa.
Na unafikiri watu wanazo taarifa hizi kwamba mvua zitaendelea kunyesha katika wiki mbili zijazo, wajiandae katika maeneo hasa ambako hivi sasa bado mvua haijashuhudiwa ya kusababisha mafuriko kama maeneo ya Mombasa?
Maeneo ya Mombasa ndio wanafikiwa na hiyo ujumbe, lakini maeneo zenye zinapokea mvua saa hizi, kama jana usiku niliona rais akiwaambia wako na masaa 24 kuondoka juu mvua bado itaendelea na maji itakuwa mingi. So kwa hivyo wengi wao wamepewa ujumbe, lakini maeneo wenye hawajapata hizi mvua mingi huenda wakapata ujumbe leo usiku.
Na huu ujumbe unatolewa kwa njia gani?
Ndio. So kuna maofisa wenye tumepewa wenye tunafanya nao kazi kwa kila nchi, so hao ndio wanapewa ujumbe kwanza, na hizi ofisi za kutabiri hali ya hewa za kila nchi pia wanapewa hizo ujumbe. Juu hao ndio wako na nguvu kama ofisi ya serikali kwa kila nchi kupeana hiyo ujumbe. Sisi kama IGAD tunaweza wapea tu hiyo information mapema, lakini hao ndio wanapeana sasa ujumbe kwa wananchi.
Na kwa ujumla wake, Bwana Ouma, katika majanga ya namna hii, nyinyi huwa hasa mchango wenu ni upi?
Ndio. Na mchango wetu haswa ni kuiangalia mapema na kuambia watu, I mean, hizo ofisi za serikali kenye nafaa ifanywe before hizo janga zifike. So hizi tunaziangalia mapema kwa kabla wiki moja ifanyike, wiki mbili, mwezi, mwaka. Kwa hivyo tunawapitisha hizi jumbe mapema. Kwa hivyo sasa ni hao na ofisi kama za Red Cross na wale wengine wenye wanahusika kusaidia watu wachukue huu ujumbe mapema na watumie kusaidia wananchi. Naam.
Bwana Muyungi, ni kugeukie wewe huko Dar es Salaam. Naambiwa Bwana Muyungi tena amepotea kwenye simu. Naambiwa tumepata Anthony Mushiri ameingia kwenye line. Okay, tunataka kumuingiza Anthony Mushiri, yeye anatokea kwenye Red Cross. Bwana Anthony Mushiri, umeingia kwenye line?
Naam.
Tumejadili mengi mpaka hivi sasa, tukamsikia Maria ambaye ameelezea hali aliyoishuhudia kwa binti yake pamoja na majirani zake katika eneo la Kawangware, athari mbalimbali ambazo zimeshuhudiwa mpaka hivi sasa ikiwemo majumba yao kujaa maji na kushindwa kupata sehemu ya kukaa. Wewe kama mtu unayeshughulika na masuala ya dharura katika majanga ya namna hii, sijui ni msaada gani wa haraka mnaotoa kwanza kabisa kwa waathirika yanapotokea majanga kama haya mafuriko?
Shukran sana kwa nafasi hii. Kwa niaba ya Kenya Red Cross ama Chama cha Msalaba Mwekundu, kwa majina naitwa Anthony Muchiri ambaye anaongoza upande wa kuokoa ama uokozi, search and rescue. So, nashukuru. Kwa hivi sasa ile ambayo tunashughulikia sana ni kuokoa maisha. Kuokoa maisha ni ile kuenda kuwatafuta wale manusura ambao wameweza kupiga nduru kwa kutumia simu, kwa kuelezana, ama hata kwa kutumia mashua zetu na kuenda kuwatafuta katikati ya miti tukitumia firimbi, watu wanaitika, kisha tunawapata watu pale juu ya miti, tunawaokoa. Kwa hivi sasa shughuli kubwa zaidi ni kuokoa maisha, kisha kwa karibu inafuatiliwa na sehemu wanazoenda kukaa ambazo ni kambi za watu ambao wameathiriwa na haya mafuriko, kisha wakapata sehemu ya kujituliza. Kisha sasa tunawapa talibani ambazo ni hema na vyombo vya kupikia, kisha baadaye chakula.
Na je, watu wenyewe wanapaswa kuwa na elimu ya namna gani yanapotokea majanga ya mafuriko kwa upande wenu kama Red Cross ili wapate msaada wa haraka? Yapo mambo ambayo mnapendekeza watu wayafahamu?
Tuna mambo mengi ambayo tunapendekeza. Tano muhimu nitaelezea. Mwanzo ni tahadhari ya mafuriko. Maji ya mvua yanapita kwa kasi, maji ya mvua yana nguvu. Maji kawaida yana nguvu, ya mvua sasa yana nguvu zaidi. Kwa hivyo ukipata maji ambayo imepanda juu kina cha nusu futi na inatembea kwa haraka, hii ni maji ambayo inaweza kakutega ama ikuondoe kwenye hali yako ya kutembea na ikubwage chini. Maji ambayo yamefika futi moja ni maji yana uwezo wa kubeba gari. Ile watu wanasahau zaidi, wananchi, ni kuwa magurudumu yana pumzi, na hiyo ile pumzi inapata tu kuelea, na hivi hata kama gari ni nzito aje. Tuliona ule upande wa kata ya Makueni, ile lori iliyokuwa na mchangarawe. Kwa macho, kwa kudhamini, mnaona ya kwamba ni nzito, lakini tunasahau kuwa yale magurudumu yana pumzi, na mara yakipita kwenye maji yanaanza kuelea. Kwa hivyo ile uzito yote inabebwa. So hiyo ni ya pili. So mwanzo, kama unatembea na maji imepita nusu futi, hiyo ni hatari kwako. Kama imefika futi moja ni hatari kwa gari aina yoyote, hata lori tulivyoona. Ya tatu ni kuwa ili uweze kujikinga, ukijipata bahati mbaya kwa maji tayari mafuriko yamekupata na ulikuwa ndani ya gari, teremsha vioo vya gari kwa haraka, kwa sababu gari inatumia stima na mara mingi stima ikipatana na maji inazuia. So unapata utaweza kuteremsha kioo kama kioo chako kinateremshwa kutumia switch ya stima. Pili ni kuwa ukishateremsha kioo pia inakupa nafasi ya kutoka kwa haraka, aidha kupanda upande wa juu wa gari kabla maji yafikie kule. Tumeweza kuokoa watu wengi ambao tumewapata juu ya magari. Utakumbuka ile basi ilikuwa upande wa Tana River kule, tuliweza kuokoa watu 18 ambao walipanda pale juu ya basi. Juzi upande wa Nairobi Utawala, tumeweza kuokoa familia ya watu watatu ambao pia waliweza kupanda juu ya gari, lakini wangalikuwa ndani ya gari na wamefunga vioo. Utakumbuka wakati kulikuwa na mkasa wa pale kwenye feri, gari ile ilianguka na mama na mtoto walikuwa wamefunga vioo. Kwa hivyo ni ngumu hata wao kuweza kujiokoa ama kutoka nje ya gari, kutoka kuenda kwenye maji. Ya nne tunasema ukiwa nyumbani, ukiwa nje, usijikinge chini ya mti, kwa sababu huenda radi ikipiga utachapa mti kuje bonge kuue. Ukiwa kwenye nyumba usijinde kushikilia dirisha ambayo iko na kando kando zake ni za chuma, kwa sababu pia radi ikipiga nyumba huenda umeme utapitia kwa hiyo chuma, na kama umeshika itakupiga vile vile. Ya tano na ya mwisho ni wakati wowote unapoona dalili ya mafuriko kwa nyumba yako, nyumba imeanza kuloa, na si kawaida ati nyumba maji imeingia inaanza kupanda juu futi moja, futi mbili, Usisubiri hata ifike hiyo futi ya pili ama hiyo moja. Tayari imekuelezea nyumba yako iko sehemu ambayo iko upande wa chini. Jitokeze, nenda sehemu za juu, sehemu ambazo ziko hazijapata kufikiwa na maji. Tuokoe maisha kwanza, baadaye mambo ya vyombo, mambo ya mali, hiyo ni baadaye. Kwa hivyo hizo ndio zile maelezo tano tunasisitiza zaidi.
Pamoja na hayo, Bwana Muchiri, mpaka hivi sasa tukitazama picha za televisheni na video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii, tunauona uharibifu ulioko katika nchi ya Kenya, lakini vile vile Tanzania, na tumeona nyingine pia huko Burundi. Kwa Kenya, nyinyi kama shirika la Msalaba Mwekundu, unaweza ukakadiria ni kwa kiasi gani uharibifu umetokea katika maeneo yaliyofikwa na mafuriko mpaka wakati huu?
Kama shirika la Msalaba Mwekundu haswa, kwa upande wetu tunaangalia hali ya mambo ya watu, kuokoa na kuwaweka vizuri. Kwa hivyo upande wa mali, hali kwa hali na mali, hatujaweza kukadiria ile kiwango ya hasara imepatikana kwenye nchi. Kwa hivyo sitaweza sana kusema kuhusiana na mambo ya kadri ya kiasi gani kihali ya mali. Hatuna hiyo habari na hata haiko katika upelelezi wetu. Sana sana sisi tunafuatilia jamii, watu na mali yao, maybe mifugo, lakini hatupiti zaidi ya hapo. So sina hiyo habari.
Sawa sawa. Bwana Richard Muyungi, naambiwa umerejea kwenye laini ya simu hivi sasa. Na ni dhahiri kupitia ripoti za kitaalamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yatasababisha athari hasi, ingawa wakati huo huo dunia nzima athari kubwa inayotia hofu zaidi ni hii ya mafuriko ambayo yanashuhudiwa kila wakati. Nchi zetu za ukanda wa Afrika sio mara ya kwanza kukabiliwa na mafuriko. Kwa nini Bwana Muyungi inaonyesha bado nchi hazina mwelekeo wa kukabiliana na majanga ya aina hii?
Labda niseme nchi zina mwelekeo wa kukabiliana na majanga haya, si kwamba hazina mwelekeo. Niseme kwa mfano, kama mlivyoona mafuriko yaliyotupata, serikali imeweka juhudi kubwa kuokoa watu na imeweka juhudi kubwa kuweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba mafuriko hayawi na athari kubwa kwenye maeneo mbalimbali. Tumepata changamoto za Hanang kule kama unavyofahamu landslides, lakini tumepata mafuriko maeneo ya kusini mwa nchi yetu, maeneo hasa ya Rufiji. Tumepata sasa matatizo katika eneo la Mbeya, lakini serikali zinajitahidi sana. Serikali yetu imejitahidi sana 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 kuhakikisha kwamba vifo havitokei kwa wingi, kuhakikisha kwamba mazingira ya watu wanaopatwa na majanga ya aina hii yanaboreshwa haraka. Lakini ukweli ni kwamba gharama ni kubwa kwa serikali zetu. Haya majanga ni makubwa na yanaletwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimekuwa kubwa kwa serikali zetu. Kwa hiyo serikali zinajitahidi kutumia resources zilizonazo, ambazo kusema kweli ahadi zilizokuwa zinatolewa kwamba resources zinatolewa zitatolewa kwa zaidi, hazitolewi kama ahadi zilivyokuwa zikitolewa. Kwa hiyo unakuta ni nchi yenyewe inajitahidi kwa resources zilizonazo kuhakikisha kwamba watu wake hawaathiriki zaidi. Kwa hiyo majanga, tatizo ni kubwa, lakini kusema kweli serikali zetu zinajitahidi sana kwa resources zilizonazo kupunguza idadi ya vifo pamoja na madhara mengine ambayo yangekuwa makubwa kama serikali zingekuwa na juhudi sana za kuyapunguza.
Maana yake unachosema Bwana Muyungi ni kwamba serikali zetu haziko tayari kifedha kwa sababu hazina uwezo huo wa kifedha na zinasubiri kupewa msaada wa kifedha ili ziweze kuwa katika nafasi ya kusaidia kwa ukubwa zaidi.
Hapana, ninachosema ni kwamba serikali zetu zinatumia fedha zilizonazo kutatua ya majanga. Kila serikali inajitahidi, kama kwa mfano ilikuwa ifanye jambo fulani, inaliahirisha kukabiliana na janga lililo mbele yake. Kama nimetoa mifano kwamba kwa mfano serikali yetu imejitahidi sana, na ukiona kazi kubwa iliyofanywa na serikali kwa upande wa Hanang, kwa upande wa Rufiji, kwa upande wa Mbeya, ni resources za kwetu sisi wenyewe, ni serikali ambayo imetumia fedha zake wenyewe. Ninachosema ni kwamba changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa, na utakumbuka palikuwepo na ahadi za mara kwa mara za kutoa bilioni 100 kwa kila mwaka, za kutoa fedha za kukabiliana na majanga.
Hizi fedha hazijazifikia. Kwa hiyo serikali zinatumia resources zilizonazo kwa sasa kukabiliana na majanga. Huwezi ukaacha watu wako wanakufa ukasubiri, lakini kusema kweli, kama matatizo haya yanaweza yakaenda kwa serikali ambazo hazina uwezo kabisa, yanaweza yakawa makubwa zaidi. Lakini bahati nzuri serikali zetu zinajitahidi kwa uwezo zilizonazo kukabiliana nayo kwa sasa, na ndo maana majanga hayajao makubwa sana. Lakini tunatarajia kwamba ni vyema basi nchi zilizoendelea zingeweza kutoa sasa fedha ambazo zimeahidi kwa muda mrefu ili kusaidia nchi hasa nyingi za Afrika ambazo hazina uwezo kabisa na nchi zetu kuhakikisha kwamba zinakabiliana nayo majanga ambayo yanazidi kuwa makubwa.
Ikiwa hizi athari za majanga si athari ambazo zinazungumziwa leo, ni athari ambazo zimetajwa katika ripoti mbalimbali za wataalamu kwamba bara la Afrika ni mojawapo ya maeneo ambayo yatashuhudia athari nyingi na kubwa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mikutano hii mnayokwenda, Bwana Muyungi, mara zote tunasikia suala hili la pesa linazuka tena na tena, na nchi tajiri zikiahidi kutoa na nchi masikini zikiendelea kudai kupewa hizi pesa ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa nini unafikiri, Bwana Muyungi, kwamba nchi tajiri zina wajibu wa kusimamia miradi hiyo ya kupambana na tabia nchi?
Labda nitoe tu ukweli ulivyo. Nchi tajiri zina wajibu wa kutoa fedha za kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ndizo zinazosababisha tatizo hili. Afrika kwa ujumla wake, gesi joto ambazo zinatokana na shughuli za jumla ya Afrika hazizidi 4% ya gesi zote duniani. Sasa hivi tunavyoongea, joto la dunia limekaribia kuzidi kiwango cha kawaida kwa takriban nyuzi joto 1.5. Ni kiwango ambacho tulikubaliana kwamba kikifikiwa kweli athari zitazidi kuwa kubwa. Kinachoonekana ni kwamba ahadi zilizotolewa zilikuwa zinaendana na nani anasababisha tatizo zaidi. Historia imetuonyesha na ukweli wa kisayansi unaonyesha kwamba nchi tajiri ndo zimesababisha tatizo hili, ndo maana zina wajibu wa kutoa fedha kuzisaidia nchi zinazoendelea kutatua tatizo ambalo hazikusababisha zenyewe na ambazo hazina uwezo wa kukabiliana nalo bila kupata fedha za ziada. Kwa hiyo changamoto inakuja pale ahadi zinapotolewa na pia ukweli ukinapojitokeza kwamba kuna mtu ambaye anatakiwa atatue tatizo hili, lakini ahadi hizo hazitimizwi. Na hii ndio maana tunasema hatupati ukweli na msaada kulingana na nani alisababisha tatizo hili, na ilikuwa changamoto kubwa kwa upande wa nchi za Afrika.
Sawa sawa, basi nimlete tena ndugu Mushiri, naambiwa muda wake anataka kutoka kidogo kwenye mjadala huu kwa sababu ana mikutano mingine kutoka huko Nairobi. Bwana Mushiri, kama umeyafahamu yaliyoelezwa hapo, mimi kwangu nataka kukuuliza tu katika swala zima la ushirikiano kati ya shirika kama lenu la kuwasaidia wananchi yanapotokea majanga kama haya, la Msalaba Mwekundu, ni kwa kiasi gani kuna ushirikiano kati ya shirika la Msalaba Mwekundu, wananchi wa kawaida pamoja na serikali?
Mwanzo, kabla ya majanga, tunafanya shughuli na tunafanya mipango na tunafanya project zetu zote huwa zinafanywa kwenye watu wa kawaida ambao tuko na wao. Kwa hivyo tuna vikundi vile vya vijana ambavyo vinatumika katika mstari wa mbele wa uokoaji wa maisha. Huku Kenya tunaviita Community Based Disaster Response Team. Hawa ndio wale ambao wako kwenye zile maboma ambazo mara mingi inakuwa kitengo cha kwanza cha msaada wa dharura. Kwa hivyo unapata mwendo wa masaa 9 usiku na kupata shida, wao ndio huwa wako pale mbele kutuita kuambia kuna hii shida imetokea. Kwa hivyo sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunafanya kazi nyingi mbeleni na wao kuwafunza vile ya kuokoa maisha, sehemu za kuondoka za uokozi, na pia baadaye vile ambavyo wataweza kuchunga wale wanajamaa wao. Kwa upande wa kushirikiana na serikali, Kenya kuna mpangilio mkubwa wa coordination inaitwa National Disaster Operation Center, ambayo ndio ile kitengo cha serikali kimepewa kazi ya kuongoza wakati wowote tunapokuwa na majanga. Hivi sasa upande wa Mai Mahiu kulikuwa na janga kubwa, na tayari jeshi wameingilia kati katika ufukuzi wa kutafuta wale walioaga waliotuacha, kwa sababu hadi sasa tuko na watu 36 ambao wameripotiwa wajulikani walipo, na tunashuku kusonga mbele tutaweza kupata mili zao. Kwa hivyo sasa ni jeshi ambayo ilichukua huo uongozi. Kama Kenya Red Cross tunawafuata kwa karibu, kwa sababu sisi pia tuko na ule ujuzi wa kuhifadhi mili na kuchunga mili tunapoipata. Tumepeleka container nzima ya refrigerated container inaitwa Rifa pale Mai Mahiu. Kwa hivyo ile mili ambayo inapatikana pale inaenda tunaikabidhi kwa wenye wahusika wa kuchunga na kuhifadhi mili. So upande wetu kama Kenya National Disaster Operations Center ndiko katika uongozi wa kutuelezea kama ni shirika la Msalaba Mwekundu linashughulika upande huu, kama ni shirika lingine World Vision linashughulika upande huu. Kwa hivyo naweza sema kwa upande wetu tumeweza kuwa na huo uongozi kutoka kwa serikali. Kwa upande wa chini wa uongozi sana sana mtaona ni shirika la Msalaba Mwekundu linaonekana, kwa sababu vile nilivyosema kabla ya mafuriko kufanyika tumekuwa na ile mipango na project za kuwafunza vijana kule kwa mashinani jinsi ya uokozi na nini wanaweza kufanya kujiokoa kabla hata sisi kuwafikia.
Sawa sawa, asante sana. Nakushukuru sana Bwana Mushiri. Okay, unaweza kuondoka. Naambiwa kwamba saa 10 kamili ulitakiwa kwenye mkutano mwingine. Tunakushukuru sana.
Asanteni, na kwa niaba ya shirika la Msalaba Mwekundu tunataka kuwapatia familia zote ambazo zimekumbwa na huu mkasa, tunawapa rambirambi zetu kama shirika la Msalaba Mwekundu. Nashukuru.
Nije kwako hivi sasa Maria, na pengine kwako ningependa kufahamu katika yote ulioyazungumzia mwanzo na maoni ambayo yametolewa hapa kuhusiana na mitazamo tofauti tofauti, wewe kwako hasa kama mwananchi, naamini kwamba kikubwa ambacho kiko kwenye fikra zako yanapotokea majanga kama haya, hasa hili la mafuriko, ni msaada wa haraka. Swali langu tu kwako ni ulitegemea serikali ingefikiria kuwapa waathirika wa mafuriko msaada wa aina gani?
Mimi nilikuwa natarajia hasa kama wanaweza kusaidiwa kupata mahali pa kwenda kukaa kidogo, wakisubiri mambo ya kushughulikiwa kuhusu mambo ya mabomba ya maji taka. Baada ya hapo ndipo waweze kurejeshwa katika nyumba zao, kwa sababu kweli wa mambo ni kwamba makaazi ya Nairobi haitoshelezi hata wakaazi. Hivi hatuwezi kusema kwamba watahamishwa waende kuishi mahali pengine popote pale, ila ni kurudi pale pale, lakini hali ya mabomba ya maji taka ndiyo ishughulikiwe. Kama labda mbunge anaweza kuona jinsi ya kuzungumza na serikali ya kaunti ya Nairobi, waone jinsi ya kuweza kushughulikia hilo jambo kwa haraka, sababu ni jambo la dharura. Hata nimeanza kusikia mvua imeanza kunyesha, hiyo inamaanisha ile hali itajirudia tu tena leo. Naam.
Nije kwako Bwana Juli Ouma, kama ulivyomsikia Maria, kitu kikubwa ambacho angefikiria kingekuwa msaada wa haraka wa serikali kwa waathirika ni kuwapa watu makazi ya kukaa kwa muda, kwa sababu nyumba zao zimejaa maji. Ripoti hizi zinazotolewa miaka nenda rudi, tumesikia kwamba nchi masikini zitaathirika zaidi katika janga hasa hili la mafuriko. Sijui ni kwa kiasi gani suala hilo linapewa uzito hasa katika sera za mipango za serikali za mataifa yetu.
Kama IGAD sisi kwetu ni kupeana ujumbe sana na kusaidia serikali kwa mpango zao kulingana na madhari ya hizi janga tunapitia. So tunaambia wakati fulani kutakuwa hivi, so wakitengeneza kwa mfano barabara ama hizo vitu zingine wanajipanga nazo, at least waitengeneze kwa njia yenye hata akiwa na janga lolote wataweza kuistahimili. Lakini hatuwezi kuwalazimisha kufanya kitu fulani, kwa sababu kama IGAD nchi ni kama kenye IGAD inafanya lazima nchi ipitishe. Kwa hivyo inategemea sasa, inalingana ni level gani, ni kiwango gani yenye tunaweza.
Nadhani atakuwa amepotea hapo. Ni kama Bwana Muyungi upo, pengine unaweza kutusaidia katika hili, manake tunapo, kwa mfano hapa nchini Ujerumani na mataifa mengi tu ya Ulaya, naamini yanapokuwa Kuwa na taarifa za kuwepo tahadhari ya mvua kubwa itakayosababisha mafuriko au kimbunga. Mara nyingi wananchi wanapata taarifa kwa ujumbe ama wa simu au hata vyombo vya habari vyote vitatoa taarifa na magazeti kwamba kesho kutapiga kimbunga cha ukubwa fulani na watu wanaoishi maeneo fulani wanatakiwa kwenda maeneo fulani kusubiri kimbunga kipite ili waweze kuendelea na maisha. Vitu kama hivyo katika nchi zetu nyingi za Afrika vinakosekana. Watu wanajikuta tu wameshafikiwa na mafuriko au vimbunga vinapiga, pengine taarifa zinatolewa, lakini pengine watu hawaelewi nini cha kufanya. Je, unafikiri kwamba serikali zinabidi kuwekeza zaidi katika kutoa elimu kwa wananchi, kuwa na tahadhari katika masuala ya majanga yatakayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ili kuepusha maafa na athari nyinginezo?
Ni sawa kusema kweli, kutokana na kuongezeka kwa majanga hasa vimbunga pamoja na mafuriko, ni kweli serikali zetu za Afrika ziwekeze kwenye miundombinu ya kutoa taarifa. Natumia neno miundombinu kwa sababu inatakiwa pawepo na miundombinu ambayo inaweza ikasaidia taarifa hizi kuwafikia wananchi kwa uharaka katika nchi zetu za Afrika. Kwa mfano, kuna maeneo mengi si lazima watu waweze kupata taarifa kwa redio haraka. Kwa hiyo unatakiwa uwe na utaratibu ambao unaweza ukawafikia kupitia hata viongozi wao kwa kutumia miundombinu labda kuhakikisha kwamba katika baadhi ya maeneo viongozi wanakuwa na uwezo kidogo wa kuwa na simu ambazo nao wakafikia wananchi wenzao panapotokea janga la aina hii. Kwa hiyo nikubaliane na wewe kwamba moja ya changamoto ni kuwa na miundombinu ya kuweza kufikisha hatua za taarifa za haraka, lakini pia miundombinu ya utabiri ulio sahihi pia ni muhimu. Katika nchi nyingi za Afrika hatujawa na miundombinu zenye kutoa utabiri ulio sahihi. Tofauti na nchi kama Ujerumani, utabiri wenu ni sahihi zaidi kwa maana ya miundombinu iliyopo, lakini nchi nyingi za Kiafrika miundombinu utabiri wake unakuwa sio sahihi. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine baadhi ya wananchi wanakumbwa na jambo kwa sababu miundombinu ya utabiri, vifaa vya kisasa na nini vya kufikisha utabiri ulio sahihi, nchi husika inakuwa haina. Kwa hiyo hukumbwa na changamoto hizo na kusababisha watu wengi kutokuwa na taarifa sahihi kwa muda sahihi. Kwa haya mambo ni muhimu yawekezwe katika nchi zetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu sahihi ambazo ni ya kisasa, lakini pia vitendea kazi pamoja na vifaa ambavyo vya kitabibu, vya kitabiri ambavyo utabiri unakuwa ni sahihi na unafika kwa muda kwa maeneo husika. Niseme sisi kwa upande wetu tumejitahidi sana. Tanzania kama unavyofahamu, miaka karibuni Mheshimiwa Rais amewekeza sana katika hilo eneo, na ndio maana panapotokea majanga kama haya angalau utabiri unakuwa ni wa haraka na tunaweza kuzuia vifo vingi kutokana na kuwa na miundombinu ambayo inasaidia watu kupata taarifa katika maeneo mbalimbali kwa wakati mwafaka ambao unawafanya waweze kutoka maeneo ya hatari kwenda katika maeneo yaliyo salama zaidi. Na naamini haya yakitokea kwenye bara zima la Afrika tunaweza tukapunguza vifo na majanga ambayo yanaweza yanaendelea kujitokeza kutokana na ukubwa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi inayozidi kujionyesha kwa sasa kutokana na kuongezeka kwa joto la dunia.
Nakushukuru sana Richard Muyungi. Basi muda wetu umetuishia, tutakomea hapo katika mjadala huu wa maoni mbele ya meza ya duara. Nyote mlioshiriki na washukuru sana. Maria Muluka, yeye huyo ni mkazi wa mtaa wa Kawangware, Nairobi, kama alivyoshiriki akiwa ni mtu aliyeshuhudia athari zilizosababishwa na mafuriko katika mtaa huo wa jiji la Nairobi. Lakini pia alikuweko Julie Ouma, ni afisa katika kitengo cha utabiri wa mazingira katika Jumuiya ya Ushirikiano ya Nchi za Mashariki na Pembe ya Afrika, IGAD, na kutoka Dar es Salaam kama ulivyomsikia Richard Muyungi, naye pia ameshiriki.
Mjadala huu. Yeye ni mshauri wa masuala ya mazingira katika Ikulu ya Rais huko nchini Tanzania. Na kutoka Nairobi, kutoka shirika la Msalaba Mwekundu alikuweko Anthony Mushiri anayetokea kitengo cha maandalizi ya kukabiliana na majanga ya dharura. Na hapa studio mwenyekiti wako katika mjadala huu nilikuwa ni mimi Saumu Mwasimba. Asanteni sana kwa kuwa nasi na hadi mara nyingine.